Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Ni siku nyingine tena nakuletea masomo ambayo yatakusaidia na ya kufanya uweze kuimarika zaidi ndugu mtazamaji. Ni watu wameniuliza swali kwamba ni mimea zipi au mimea gani ambayo inamfaa mwanamke mjamzito ambaye anaweza katumia ikamsaidia kuondoa complication au matatizo mbalimbali wakati wa ujauzito, mfano kama kutapika, kichefuchefu. Kama tunavyojua kwamba wakati ujauzito ni kipindi ambacho kinahitaji umakini wa hali ya juu na huhitajiki au hatuhitaji mwanamke huyu apate vitu mbalimbali, sijui dawa ambazo hazina uhakika, zinaweza zikaribu hata mimba yake. Unaona, ni kipindi ambacho inahitaji umakini kwamba hata unachokula, unachokunywa, mtu anaweza kupatia mitishamba, usitumie ovyo ovyo, lakini kuna mimea ambayo ni mizuri na ni nzuri sana kwa mwanamke mjamzito, lakini pia kuna mimea zingine ambazo hazimfai kabisa na akitumia anaweza kumletea shida, mfano aloe vera na kadhalika. Kwa hiyo tunaenda kuangalia leo hii mimea ambayo inamfaa, ingawa ni chache, ambazo zinaweza zikamfaa mwanamke na ambazo zinapatikana katika mazingira yetu. Na ndugu mtazamaji, kabla tujaendelea mbele zaidi, basi usisahau kusubscribe. Mimea namba 1 inajulikana kama tangawizi. Tangawizi. Yaani scientific name inajulikana kama Zingiber officinale. Inafanya vizuri sana. Inazuia magonjwa ya asubuhi, tunaita morning sickness. Inazuia kutapika, inazuia kichefuchefu. Kama utapitia hizo changamoto, basi tumia tangawizi kutwa mara 3 kwa siku. Na ukishaweka kwenye maji ya moto, basi unaweza ukakamulia limao kidogo na ukaweka na asali kidogo. Hii itakusaidia kupambana na magonjwa hayo. Lakini mmea namba 2 pamoja na red raspberry. Hii ni aina ya zabibu lakini ni nyekundu. Mmea huu inamfaa sana mwanamke mjamzito, tena kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza ina vitamini B, A, ina vitamini B ya kwanza tunaita thiamine, ina vitamini C ascorbic acid, ina vitamini E, unaona, lakini pia ina calcium, ina madini chuma na phosphorus. Inamfaa sana mwanamke mjamzito. Kwa hiyo unaweza ukautumia huu mmea kuondoa changamoto mbalimbali na kukuimarisha zaidi wewe mwanamke uwe tough zaidi wakati wa ujauzito. Na mmea namba 3 ni fennel, Foeniculum vulgare, scientific name. Hii ni nzuri sana kwa sababu inayo fibers nyingi. Unajua wakati ujauzito pressure kubwa inashuka chini. Wanawake wengi wanapitia kitu kinachoitwa constipation, yani wanakosa choo kwa muda mrefu, na hii inaweza kapelekea baadhi ya watu bawasiri. Sasa basi inatakiwa utumie Foeniculum vulgare, kimaana ya fennel, yani kama inavyoonekana kwenye video hapo, ya unachemsha, itakusaidia sana kupata choo. Unaweza ukasaga ukatumia unga mlaini sana au ukachemsha tu, kwa sababu ina fibers, au chai yake ile itakusaidia wewe kuweza kupata choo vizuri kabisa. Lakini pia inaenda kusaidia maumivu ya tumbo pamoja na kiungulia, hasa kiungulia wa mara kwa mara, inaenda kusaidia sana. Kwa hivyo unaweza ukatumia mbegu zake kijiko kidogo kimoja cha sukari kwenye mils au maji mils 150 hadi 200, ukatumia kutwa mara moja au mara mbili. Itakusaidia sana kuweka mwili wako kukaa vizuri kabisa, mwanamke ambaye ni mjamzito. Na mmea namba 4 ni pamoja na peppermint. Peppermint zipo za aina nyingi sana, au scientific name inajulikana kama Mentha piperita. Kwa hivyo ukipata huo mmea, inaenda kusaidia mambo ya magonjwa ya asubuhi, morning sickness, kutapika asubuhi, kutojisikia vizuri, maumivu ya tumbo. Kwa hiyo unaweza ukapata kama gram 5 kwenye maji mils 150 ukatumia kutwa mara moja au kutwa mara mbili, itakusaidia sana. Na mmea mwingine namba 5 pamoja na chamomile kama inavyoonekana hapo, ni nzuri sana kwa mwanamke ambaye ni mjamzito. Unaweza ukatumia chai yake safi kabisa na haina shida. Inaenda kuondoa kiungulia kwa kiasi kikubwa na ule uchovu wa ghafla na maumivu ya viungo au kuchoka zaidi kwa mwanamke mjamzito, itakusaidia sana. Unaweza ukapata chai yake glasi moja kutwa mara mbili au kutwa mara moja, itakusaidia sana kuweka mfumo wako kukaa vizuri wakati wa ujauzito. Na mmea mwingine inajulikana kama rose hip kama inavyoonekana hapo. Hii ina vitamini C kwa kiasi kikubwa, yani ascorbic acid, lakini pia huimarisha kinga katika mwili wako, immune booster, ambayo itamsaidia huyu mwanamke kuweza kupambana au kulinda kiumbe chake ambacho kiko tumboni na aweze kuugua magonjwa mara kwa mara. Unaweza ukatumia chai yake glass moja kutwa mara mbili au kutwa mara moja, unaona pale unapojihisi vibaya, au ukatumia angalau kila baada ya siku 3, sio mbaya. Na mmea mwingine ni cranberry kama inavyoonekana hapo. Cranberry ni nzuri sana wakati ujauzito, hasa kwa wale wanawake ambao wanapata discharge au wanatokwa na uchafu au wanapata miwasho, unaona, au wana fungus wakati ujauzito, ambao inaweza ikahatarisha Afya ya kiumbe, fetal development, isiende vizuri. Kwa hivyo utakapotumia cranberry inaenda kusaidia mwanamke huyu kuondoa infection kwa kiasi kikubwa na iko salama kabisa kwa kiumbe kilichoko tumboni. Kwa hiyo unaweza ukapata glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 4 mfululizo, alafu ukatulia. Utaanza kuona discharge inakata na utakaa vizuri kabisa. Na mmea mwingine ni karafuu. Karafuu ni nzuri sana kwa mwanamke mjamzito, inaenda kuondoa kiungulia, inaenda kuondoa kichefuchefu hasa kwa kiasi kikubwa. Umeona? Kwa hivyo inamfaa mwanamke ambaye ni mjamzito. Lakini nitakuwa utumie unga wake, yani nusu kijiko cha sukari kwenye maji mils 150 kutwa mara moja ndani ya siku 3. Na mmea mwingine pamoja na HNC kama inavyoonekana hapo, makampuni mengi yanayozalisha food supplement hutumia kutengenezea dawa zao. Hii inaenda kusaidia maambukizi kwenye system ya mapafu kwa wakina mama walio wengi na kupunguza utengenezaji wa mucus kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo unaweza ukatumia glasi moja kutwa mara mbili, inaweza ikamsaidia sana huyu mwanamke mjamzito kukaa vizuri kabisa. Na mmea mwingine pamoja na Rooibos tea kama inavyoonekana hapo. Naipenda sana huu mmea, ni nzuri sana na chai yake ni nzuri sana kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, hata kwa mtu ambaye anataka punguza uzito. Inakata sana mafuta, inachoma sana mafuta katika mwili wako na utakuwa vizuri sana. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Nafikiri umejua mimea kama 10 hivi, ingawa zipo nyingi ambazo ni zinamfaa sana mwanamke ambaye ni mjamzito. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii.